Si picha hii ni
Wewe kunipa mkono umekosa. Nipe na mimi. Hakuna cha kosa ni wa idha huyitum fi tahiyya fahi au rudduha, bali mimi nikubusu mara mbili.
Fahayu bi ahsan min duha.
Huu ni msimamo wangu mwanangu, wewe ni kijana kwangu, ni kila kitu, lakini Qur'an inatuambia fahayu bi ahsana au rudduha, hakuna cha walaki.
Naam, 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 ahsan minha, walakin huwa salam walaysa at-taqbil.
Ha? Hiyo sasa ni jitihadi. Tahia hii ni nini? Ni kubusu mkono, ni kupana na mkono. Sijakataa, lakini itakao kuwa na wewe una sasa haiyamo. Vipi? Salama inshallah.
Alhamdulillah.
Khair inshallah.
Nitakuuliza swali ambapo kwamba laulizwa na baadhi ya ndugu zetu kuhusu masala ya ndoa.
Aha.
Kuna wale ambao wasema mimi naoa mke wa pili kwa sababu kumtia adabu mke wa kwanza. Hiyo ni sawa?
Makosa. Mtu kuoa akanena naoa kusudi nataka kumtia mke wangu adabu, wavunda msimamo wa ndoa. Ule mwanamke wewe umelazimishwa uwe ni qawwamuna, si qaimuna.
Naam.
Kuna farki kabisa ya arrijalu qaimuna na arrijali qawwamuna. Qaimuna ni wenye kumsimamia tu mke, lakini qawwamuna kwa tashdidi ni wenye kumsimamia kwa kila kitu. Yeye utamuoa yeye mke kwa ajili unataka kumtia adabu? Hilo tu aklian ushaharibu wewe nidhamu aliyoweka Mola kutufanya sisi arrijalu qawwamuna. Tusinene tu ni wenye kusimamia, hapana, kusimamia kwa shida. Sasa wewe ukiwa utalifanya hilo, ile kiwama ya usimamizi wako utakuwa una faida gani aliokupa Mwenyezi Mungu? Mtu yoyote mwenye kunena mimi naoa mke wa pili kumtia adabu mke wangu, huyo aharibu msimamo wa ndoa. Ngoja kidogo. Kifalhali sana. Na shika simu mara moja.
Naam, naam.
Walikuwa ni bwana
Ahmad, mbona hizi simu ni
ige bwana
Ala. Ala.
wewe alikuwa mwenyewe hata edit bwana Abu Shuraim, au sio bwana?
Bakardini, angalia.
Ala.
Ete mara moja.
Hii mambo yetu mambo ya mathna.
Nani huyo Ndala?
Huyo ni Abbas Ahmad Mansab.
Ali.
Abu Shuraim.
Ali. Umeipata?
Abu Shuraim, wewe
Naam.
Haya, huyu si ni mtaka.
wampita sana Alhabib bwana.
Kwa sababu ndio mlezi wetu.
Wataka kupewa zile ijaza ijaza?
Ela mzengea Abubakar Dini, mmepiga sayara.
Halo.
Angalia.
Ngoja takupigia.
Huyu wewe mngineo yoyote hakupendi kama hamupendani.
Ndio.
Yeye amenipenda, huenda kwa mimi pengine nimetangulia kabisa, wala si kwa nimetangulia, nina haja. Na hata nikiwa na haja huweziwiwa kumpenda mtu kwa haja.
Sana.
Itaulizwa ni haja gani?
Lakini kwa nini siku hizi akawa amekushikashika sana Habibu?
Nataka unene kwa nini wewe sasa umekuwa wamshikashika sana? Hilo ulitaki, umempata? Hilo ulitaki?
Pokea, pokea.
Naam. Sasa sisi tumemaliza harusi, ndio pale sikuweza kushika, nimempa Ahmadi. Khair inshallah. Na sasa tunaenda huko kwenye kombe. Umefahamu?
Nafikiri itakuwa imetosha, amejibika sasa.
Sawa. Tamam.
Naam.
Tamam.
Naam.
Kwa ajili hiyo bwana, qiwama hini Mola hakunena rijalu qawwamuna, alikuwa aweza kutuambia arrijalu qaimuna, wa farqu baina qawwam na qaim. Na nakupa kaida, kila ikia aya ndani yake pana shada, huwa ikidulisha tashdid. Qawwamuna bishidda, imekuwa alhamiduna. Ukiona hamma huwa basi tutamaliza kisa inshallah.
Tunaona tumefurahi kupata Aisha.
Inshallah Mola atazidi kutufurahisha na maisha mema inshallah.
Amin, amin. Amin, amin.
Haya, tuzetu.
Barakallahu fik. Bismillah.
Abdallah, tuko na sisi sio? Jamani ngojani.
Bado katiti.
Bado kijana.
Hilo nakubali. Hata naihadai nafsi yangu.
Jamaa wote bwana,
Ah, bismillah.
Asante.
twakumisi swali bwana.
Sheikhu qala uffi fama malla hayata wa innama dhufu malla sharasin. Ukimwona mtu nena off, si kwamba yeye amechoka, ni ule uchofu wa wenyewe umechoka nawe. Utaishi vipi ikiwa uchofu wa wenyewe umechoka nawe? Wewe utakuwa hali gani?
Viatu vyako viko
Sisi tulikuwa na waziri mdogo, sisi kama alikuwa wamuiwa, alikuwa Malina na tena.
bado? Ha, shukrani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.